Vipi? Ikiwa zimebaki siku chache kuumaliza mwaka, nami naingia mtaani kuzungumza na wasichana kutaka kujua, je, mwaka huu kwao ulikuwaje? Lakini pia wamejipanga vipi kuanza mwaka 2023? Mimi ni Hadija Halifa. Twende tukashuhudie jinsi wasichana hawa walivyojipanga kuanza mwaka.
Kwa huu mwaka kitu ambacho nimejifunza ni kuhusu kuwapa nguvu wanawake kushiriki vitu mbalimbali. Wanawake wanakuwa na hofu za kushiriki vitu fulani, wanawake wanakuwa wapo weak kwa vitu mbalimbali vinavyotokea hapa chuoni kwetu. Lakini pia kitu kingine ambacho nimejifunza ni kuwa na ushirikiano na wanajamii wanaokuzunguka. Kwa hiyo kwa mwaka huu ningependa kuambia wasichana wenzangu, cha kwanza wawe na confidence. Confidence inaweza kutatua changamoto zao mbalimbali zozote zinazokuwakumba katika jamii inayowazunguka. Lakini pia wawe na ushirikiano na watu ambao wanaenda kuwazunguka katika jamii.
Ujasiri na ushirikiano unaweza kwa kufanya kuwa mpya. Je, unashirikiana na jamii yako? Matarajio yako ni yapi katika mwaka 2023?
Ningependa kuwaona wasichana wenzangu wanapewa uhuru, wanapewa fursa, wanapewa ushirikiano wa mambo mbalimbali katika jamii yetu.
Changamoto niliyoipitia mwaka 2022, vijana wengi tunajifunza, lakini vile ambavyo tunajifunza tunatakiwa tuviache, na pia tunatakiwa tuwape wengine uwezo wa kuvielewa au wa kuweza kuviishi vile ambavyo tunajifunza. Lakini kupitia hao hao vijana ndio ambao wanajifunza, ndio hao hao wanaoharibu. Tunapoelekea mwaka 2023, yale ambayo tunajifunza na ambayo kila siku tunafundishwa, tunasoma, tunaona, yale pale tunatakiwa tuyaishi. Sisi tunaojifunza tunapata fursa kubwa sana zaidi ya wale ambao hawajui chochote. Niwatakieni nyote heri ya mwaka mpya 2023.
Kwangu mimi mwaka 2022 nimeona ni mwaka mzuri kwangu, maana umekuwa mwaka wa fursa, nimekutana na watu wapya na hivyo nimeweza kujifunza vitu vingi tofauti na ambavyo vimeleta positive impact kwenye maisha yangu. Wasichana wenzangu naweza nikawashauri kitu kimoja, wasiwe wavivu wa kuchukua fursa. Ukiona kama ni fursa mbele, yani usubutu. Wewe mwenyewe kama unaona kuna kitu fulani unatakiwa kufanya, usisubiri mtu akunyanyue.
Huu ni ujumbe kutoka kwa Farida. Msichana, mwaka 2023 ni mwaka wako wa kuthubutu. Kwako wewe, umejiandaa vipi kupokea mwaka 2023?
Mimi kama binti nimejiandaa vyema katika kupokea vizuri mwaka 2023 kwa sababu binti kama binti unatakiwa usimame, ujiamini kwa sababu binti ni hazina na sauti ya binti inaweza kuleta mafanikio na nguvu kubwa katika jamii.
Mwaka 2022 kwangu ni mwaka mgumu sana, hasa hasa nikizungumzia katika masuala ya kiuchumi. Ni mwaka ambao kwangu nimeona ni mgumu kifedha. Hivyo unakuta kuna muda unatafuta hata hela kiasi unakuwa unakosa. Ila kutokana na hali ngumu ya mwaka huu, nimechukulia kama fursa kujikwamua na kuanza kukaa chini na kufikiria fursa mbalimbali ambazo nitaweza kuzitumia na kuweza kujikwamua katika hii hali ya maisha. Nataraji kuwa ifikapo mwaka 2023 nitajikwamua sana kimaisha, na hivyo hata ile hali ngumu ya maisha ya mwaka 2022 na hisi kwangu pia itakuwa imepungua.
Mambo ambayo ningependelea kuyaona mwaka 2023 yakitokea ni kuwepo na usawa katika nyanja mbalimbali za kijamii ikiwemo uongozi, na pia kuona mtoto wa kike anapewa uhuru kufanya kile ambacho anakitaka ambacho kitaleta mabadiliko chanya kwenye jamii yetu.
Mambo zenu? Nyinyi ni wasichana, mngependa kuona wazazi wanafanya nini haswa katika mwaka 2023 kwa watoto wao wa kike?
Ningependa wazazi au mzazi wa mtoto wa kike aweze kumpa mtoto wa kike kipaumbele katika mwaka tutakaoelekea mwaka 2023. Aweze kusikilizwa na aweze pia kufundishwa vitu mbalimbali katika jamii na jinsi gani ya kuishi na jamii.
Kwanza kabisa waweze kuwajengea uwezo wa kujiamini, kwa sababu binti ana uwezo wa kufanya mambo makubwa na yakaonekana katika jamii, lakini kutokana na familia zetu zinaweza kutu undermine tukajiona kwamba hatuwezi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uweze kumjengea mtoto wako ni kujiamini.
Natilia mkazo hoja ya Aziza na Leticia. Wazazi, huu ni muda wa kuwasikiliza watoto wenu, kwani wana haki ya kusikilizwa na kuwa na nafasi ya kutoa maamuzi ndani ya familia. Lakini pia msichana, mwaka 2023 ni mwaka wa mafanikio kwako. Mimi ni Hadija Halifa, nikutakie heri ya mwaka mpya. Kwa heri!